Tupo na Kiroboto, wanamuita mfalme wa matarumbeta jijini Dar es Salaam. Ni aje bro?
Fresh kama kadawa.
Kama kawa. Kwanza kabisa unaizungumziaje siku ya leo ambayo ni siku ambayo tunatambulisha watangazaji wetu wapya katika kipindi murua kabisa cha taarab?
Kwanza jambo la kushukuru Mungu kwanza, Wasafi FM wanajua. Sawa, na kila linalokuwa kwenye Wasafi FM basi lina mantiki na lina maana. Na kwanza siku kama ya leo ni ya furaha iliyoje, kwa sababu crew nzima, timu nzima imeingia hapa ya mashamsham. Kwa hiyo ina maana mwanzo mwisho ni mashamsham kwa kwenda mbele. Naona kama hivi nilivyowapokea. Sasa nimefurahi sana na mambo yameenda mazuri kweli kweli, mambo lady made kabisa.
Ya, watu wengi Kiroboto wamekujilia katika shughuli za Wasafi sana sana ukiwa umehusika hivi na hivi. Tunajua connection ilikuwaje hadi ukawa connect na timu ya Wasafi katika kila shughuli unakuwepo Kigoma tulikuona katika Naseeb Junior, tulikuona katika shughuli ya Queen Darleen na hapa leo pia tumekuona. Hii connection nani alikupatia au ilikuwaje?
Unajua siku zote kazi zetu ni za kuonekana kama mpira vile. Mpira uchezewi ndani tu peke yake. Mpira uchezewa nje na kila mtu anaona. Na kazi yangu mimi, uzuri wangu watu wanaiona na wanaijua. Kwa hiyo kila mtu anapenda kitu kizuri na apendi jambo kama sherehe, kama tafrija, kama mikutano kama hivi, lazima upate mashamsham. Kwa hiyo maana mtu anaangalia ni nani hapa mwenye renki, mwenye credit. Sawa, mtu akiangalia na Kiroboto ndo habari ya mjini. Anaamua kuniita. Na kama ile shughuli ya kwanza ya Nasibu Junior ile nilionekana kwenye show moja kubwa hivi ya ilikuwa kwenye birthday ya auntie zake. Ndo pale Simba mwenyewe akaniona, akamwambia vijana wake chukua namba, huyu tutamhitaji siku fulani, na akanipigia simu. Kwa kweli nikaenda kule kwenye Nasibu Junior nikafanya maajabu 70, bado haijatosha. Simba unajua ni Mswahili Ni Mswahili ujue. Yaani automatically ni Mswahili. Na kama laiti ukikaa naye mbali utasema jamaa anajishaua, analinga na roho mbaya, lakini ukiwa naye karibu babangu una enjoy. Hata hao wageni walio tuwapokea wapo sehemu salama wana enjoy. Kwa hiyo alivyoniona akasema bwana hichi kitu fulani kwenye Darling hapa haiwezekani bila kukosa Kiroboto, tukaita. Na vile vile kwenye ile ya miaka 10 akasema hapana, lazima tuondoke na burudani mwanzo mwisho. Kwa hiyo kifupi najua na najua kucheza na mashabiki na najua kumburudisha mtu akasahau hata madeni. Kwa hiyo ndio maana unaona vitu kama hivi alikadhalika kwamba najua, na ndio maana naonekana sehemu nyingi, naitwa sehemu nyingi. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwashukuru kwanza kampuni nzima Wasafi.
Kuna yale maneno ambayo yanasemekana katika mtandao wa kijamii pia baadhi ya watu mtaani, huyu jamaa huyu aweza kuwa kuna vitu anatumia mambo ya ndumba ndumba hivi na hivi, watu wanazungumzia Kiroboto maana yake nyota yake jinsi ilivyo, kuna vitu labda anavitumia. Unaweza kuambia nini watu ambao wanasema vitu kama hivi?
Unajua nikwambie kitu, ndumba haisaidii chochote. Umeelewa? Ndumba haifanyi, haipigi ngoma, ndumba haipigi tarumbeta, ndumba hairekodi. Ingekuwa ndumba na rekodi basi watoto tungekosa hasira, tungeenda ajira tungekuwa tumekosa tunapata ndumba. Lakini ndumba mimi sioni kama inasaidia sana. Mimi situmii chochote kwa kweli. Mimi hata kilevi situmii. Automatically tu Mungu kanijalia kipaji cha kupiga ngoma vizuri hivyo, na namshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho watu hawajui kuhusiana na Kiroboto? Labda leo ungependa tu ushare hiyo story yako kidogo, labda sababu kuna watu wanaweza kuona kuna juu juu tu wanajua tu huyu jamaa ni rahisi kufika pale.
Mimi nimeanzia mziki mbali. Mimi tangu nasoma napiga ngoma. Sawa, shule nilomaliza mimi, nimemaliza shule na mambo ya sanaa yamekufa kwa sababu mtu muhimu nimeondoka. Kwa hiyo hata mtu ambaye anatokea aweze kushindana mimi, naamini hatoweza, kwa sababu mimi nimeanza long time kupiga madude. Nimeanza long time kuhaso. Mimi ndo nimeyafanya matarumbeta yapigwe kwenye mastage, kwenye majukwaa, kwenye matafrija makubwa. Zamani matarumbeta yalikuwa maharusi tu, wanasubiri mzee baba uoe, watu watoe kanisani, kanisani ukumbini, wamemaliza. Au utoke huku, utoke hapa uende ukaoe Mbagala urudi, umemaliza. Lakini sasa hivi tarumbeta unakaa kwenye kitu unaliangalia mbele, una enjoy. Unaona kwenye matamasha makubwa tuna perform, una enjoy. Mimi ndo nimeyafanya matarumbeta kubadilika. Kwa hiyo hakuna kama mimi.
Na watu wengine pia wanazungumzia kuhusiana na maisha ambayo labda mnaishi halisi, gharama labda mnatumia katika shughuli ambazo hizo unazozifanya labda za Wasafi na shughuli nyingine. Costs zinakuwa tofauti au inategemea na shughuli, vitu gani labda unaangalia sema wewe lazima utapigwa hivi au ni system yako umewekaje katika masuala ya malipo?
Cost inategemea na kazi yako jinsi ilivyo, kwa sababu kuna mwingine sio kama mashauzi anapenda kukuona na kwamba anapiga masaa mawili tu Kiroboto. Una confirm naye, mna bageni safi. Bei inabadilika badilika. Sio kama msaafu wala Biblia. Bei inabadilika, maelewano bwana, kazi yangu. Kuna mwingine anakutaka wiki nzima. Kuna mwingine anakuambia tunasafiri. Kuna mwingine anakuambia bwana mimi nakutaka hapa saa 12 mpaka saa 8.
Kuna mwingine anakuambia bwana mimi nataka asubuhi mpaka saa 8. Kwa hiyo bei zinabadilika badilika kulingana na shughuli yako jinsi ilivyo.
Chini ya shilingi ngapi wewe uweze kufanya?
Yani mimi chini ya 200,000 siwezi kufanya. Yani hiyo nakujua rafiki yangu, chini ya 200,000 siwezi kufanya. Na hapo yenyewe nakuangalia. Lakini mimi napiga bei sana. Katika matarumbeta unajua yote Tanzania nzima, mimi ndo napiga gharama.
Vitu gani ambavyo labda ungependa kushare na mashabiki zako, au kuna kitu ambacho labda kuwa unataka kuongea chochote mashabiki zako wajue, labda kuna mabadiliko labda yatatokea, kuna vitu labda utaviongeza chochote kile?
Mabadiliko yapo mengi na mazuri. Kwanza sunu akae mkao wa kula, kuna nyimbo yangu mpya nitatoa ambayo inahusiana na matarumbeta. Mimi siami, siendi kwenye singeli, siendi kwenye segele, siendi kwenye taarabu. Tarumbeta original inakuja na nyimbo yangu soon. Naomba mashabiki zangu, wapenzi zangu, marafiki zangu, kaka zangu, dada zangu, baba zangu, mama zangu, munipokee kwenye industry ya muziki huo na muweze kunichangia kwa lolote, muweze kunisaidia, kunisapoti ili niweze kufika malengo yetu. Yote tunayafanya ili tusiingie kwenye mambo mabaya ya wizi, ya utapeli, ya nini. Ndio maana tunajishughulisha kama hivi, unatukuta huku, unatukuta kule. Kwa mashabiki zangu nawaomba mnisapoti, na popote mnaposikia nipo, karibuni, nina vitu vingi. Mimi tarumbeta langu linabadilika kadiri ya shughuli jinsi tunavyoona. Nikienda kwenye harusi ya Kiislamu na kuwa Kiislamu. Nikienda kwenye harusi ya kanisani ya Kikristo na kuwa Kikristo. Nikienda kwenye mikutano na kuwa kimkutano. Nikienda labda kwenye kampeni na kuwa kikampeni. Nikienda kwenye mikutano na kuwa kimkutano. Nikienda night club na kuwa ki night club. Nikienda kwenye show sehemu fulani na kuwa kishow sehemu fulani. Kwa hiyo wasije wakasema tu, Kiroboto bwana yule kazi yake tu vigodoro. No. Popote utaposikia mimi nipo nafanya kazi hizi, wewe mshabiki wangu, mdau wangu, njoo uje kuona mabadiliko ya muziki wa tarumbeta.
Bana, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Nashukuru sana mkuu.